Sio ndugu zako wamenipandisha juu ya muembe, wamening'iniza hivi rafiki yangu. Wamenitimua.
Oya, kwanza nizingatie hata kipango kwa mkukumbusha.
Ipo ndani kule.
Sasa umeachaje ndani
Sasa umenitimua mimi, wamenitoa mbio mbio, nitafanyaje? Yaani hawajataka hata niingie ndani. Wamenibeba, wamenipeleka huko.
Sasa sikia, unajua ugonjwa wangu mimi hapa. Baba tu turudi nyumbani.
Kwa hilo usiwaze.
Tutoki pale.
Si unajua mimi nampenda mdogo wako sana.
Mimi ndo nina sauti pale.
Kwa hiyo uhakika pa hata nitimua tena.
Ila mdogo wangu kama kwa Salma unaingilia, mimi mwanangu nitakuzingua nini sasa hivi?
Ah, mimi Salma naye vipi?
Yaani sasa hivi utatoka.
Mimi ni yule tu Hadija basi.
Baridi, ndoka.
Familia eh, familia eh, familia eh, familia eh, familia yenye vituko, familia ya miausho, familia yenye vituko, familia eh, wanaibiana we.
Sasa ndugu zangu, mimi tabia za kishenzi sitaki. Yule bwana hapa asikae tena.
Ayue harudi tena hapa.
Na huyo mtetezi wake pia akija akimtetea pia tutagombana. Mimi leo sitomheshimu Robi.
Wewe tulie. Tuwatimua wote, tuwatimua wote. Mambo gani sasa hapa tunafanyia?
Maana inaelekea pia kaka pia anafuga ubovu.
Anafuga ubovu kwa sababu ndio mtetezi wake, yaani kila kitu ni yeye, kila kitu ni
Ah, mambo gani sasa haya bwana?
Labda kuna vihela anapewa.
yeye.
Mambo gani sasa tunafanyana?
Na sio labda, yaani wewe kuna vijana anapewa.
Oa, unye mwenda. Wewe mbwa rudi. Wewe mbwa rudi.
Oya, mbona kama unatupazia wanangu?
Wewe mbwa rudi.
Robi, Robi.
Wewe mbwa rudi.
Shida nini?
Tuitie yule mtu wako pale.
Jamani.
Ah, yule mwacheni yule hayuko tena.
Tuitie bwana.
Hawezi kwenda kokote yule.
Kwa nini sasa bro unafanya nini?
Sasa mimi ndo nimesema hawezi kwenda kokote, ashakuwa familia.
Ah, unazingua blaza, unazingua
Karobi.
Hey.
mwanangu.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Tunaheshimiana sana. Ila yule bwana alichokifanya leo
Tunaheshimiana ndio naelewa. Kafanya nini?
Nienda kumtoa.
kawatongoza, yani anaunganisha Salma na Hadija. Maana yake ni nini?
Oya, hebu tulieni kwanza, oya. Sitaki mtu afanye fujo.
Nisikilize basi vizuri mimi.
Naombeni mrudishe kwanza vindala vyenu huku. Naombeni mrudishe vindala vyenu huku. Msinifanye kama mimi. Oya, nikija huko naweza kumvunja mtu
Nisikilize basi. Yaani dada.
Kumbe ndo mapenzi yanaendelea hapa nyumbani.
mguu.
Hapa nyumbani pana shida.
Yaani kwanza mnaonyesha mheshimiani wenyewe kwa wenyewe kwanza nyie.
Hicho ane ndio changamoto sasa.
Mtu mkubwa yeye ndo kaka la mtu wa familia lakini kumbe akili zake naye ndo zipo hivyo jamani.
Huyu ndio changamoto.
Mbona tunafanyana bro hayo
Oya, sikia,
Kaka, kaka.
bwana?
sitaki kikao.
Kaka. Kikao sisi lazima tuweke.
Kikao cha
Hivi kweli
Ah, kikao cha
nini?
wewe wadogo zako wewe basi unaweza kutongoza wadogo zako kama ndio hivyo?
tutakuweka.
Kama anajilegeza unafanya.
Kabisa. Ah, sasa ndo nini?
Ha?
Ndo nini hivyo?
Watu wanaozaliwa tumbo moja.
Sikia nikwambie, swali lilipo hapa na la msingi.
Eh. Eh. Mm.
Yule bwana hapa yupo.
Ah. Wewe blaza na wewe ushaongwa.
Sababu ya kutokuondoka wewe.
Upe kashaongwa
Sasa mimi nakwambia.
Sababu ni
hela.
Kwani kakupa shilingi ngapi yule kijana?
nini? Maana sisi sababu zetu.
Upe kashaongwa huyu.
Kapewa shilingi ngapi sasa seme tumrudishie
Upe kashaongwa.
Mrudisheni nini?
hizo hela alizokupa. Mpaka ukamng'ang'ania, unamng'ang'ania kwa sababu gani sasa kama hajakupa hela?
Amenipa hela ya nini? Amenipa hela ya nini? Kwa hiyo nyie mnaona mimi ni wa kupewa pewa hela.
Wewe unapenda hela sana.
Wewe upewa hela bro.
Umepewa hela bwana.
Sasa nyie sikilizeni.
Mambo gani uangalie bro.
Asiyejua ni nani?
Naona nyie mnanichanganya.
Usiendekeze hela, kuna
Sio
Nyie naona
gesi na jela
tunakuchanganya.
mnanichanganya.
bro.
Yaani tena tunakuchanganya sana kama
Kuna gesi na jela.
Mnanichanganya kwa sababu
unataka uondoke hapa.
Utauponza.
nawalea mnaniona kwamba mimi ni mnanipanda
Ah.
Ah, watulea vipi bwana?
kichwani.
Yaani kwa maana hiyo kaka basi unamtuma wewe.
Sikiliza, aliyemleta yule ni huyu hapa. Na yule bwana mimi nafahamiana naye.
Eh, ndo nishamfukuza, wewe ndo umemrudisha.
Ashaye kunisaidia sana yule.
Ah, kakusaidia
Ashakusaidia sana ndio bwana.
Tunamsikia tu blaza mwenyewe pia
nini huko bwana?
Ah.
hamtaki mwenyewe pia.
Kakusaidia wewe.
Kama hamtaki yeye.
Kwa hiyo hapa kauli kwa sababu
Sasa
Sababu
nini?
atarudi kwa nani?
Sijapenda umemjua
Atarudi kwa nani?
Sasa
Arudi
Anakaa kwa nani?
hayupo kwa ajili ya huyu.
kwa
Ah,
Anakaa kwa nani?
Mimi
Yupo kwa ajili yangu
ajili ya nani?
nakwambia huyu kaka na Salma
mimi hapa.
Wewe una kota na naye wewe.
Akuja kuishi na nani?
Ataka kwetu kule.
Akuja kuishi na nani?
Akitaka utampa.
Wewe
Akitaka nini?
utampa utampa.
Ugali,
Akitaka nini?
Uangalie sasa.
ugali.
Ugali atakula ndio.
Kijo. Kijo.
Ugali kwani wewe unatafuta?
Ah, bro,
Huyu jamaa ana changamoto.
Kabisa.
Sikieni niwaambie, sikieni niwaambie.
Hata mimi naona.
Sasa
Mkinivuruga, mkinivuruga.
yani hapa
Utafanyaje?
Naenda zangu mjini.
wewe nenda bro.
Nauza nyumba, nauza nyumba kila
Jichanganye.
Uza.
kitu. Wapi kila kitu
Jichanganye, jichanganye bro.
Yaani kaka katika kitu ambacho utafanya ni
nauza naenda mjini.
Bro.
nyumba.
Bora nikamtunze mdogo wangu amalize shule atakuja kununulia hata leni.
Nani? Kwa ajili ya nyumba ya ulisi.
Anakokaa huko mjini
Mnanichanganya.
Ah, bwana nenda bwana.
sana kana pesa hapo, wewe
Peleka jiko lako
Mimi
unakusaidia.
huko.
mkinichanganya nauza kuanzia shamba mpaka
Hakuna
Huko mjini
nyumba.
kitakachouzwa. Kwanza atakayenunua
anakaa
Peleka mfuko wa mashine
nani?
Namlipia mdogo wangu
huo.
Yaani atakayenunua kwanza nani?
ada, kabakiza muhula mmoja tu.
anakaa na dada, anakaa na dada huko mjini huko.
Hamna mula moja la miwili.
Kabakiza muhula mmoja
Wewe
Bwana
Nakaa naye mimi
tu.
ondoka, changanya.
hapa huyu hapo kama ni nani nalipa mimi hapa.
Kabakiza muhula mmoja tu. Na najua mdogo wangu lazima form 4 atoboe, aingie form 5.
wewe njoo.
Sasa sio masuala ya kuuza nyumba la shamba.
Advance. Akiingia advance.
Yaani
Tulijua, yaani tulijua, yaani
Karibu kinachofuatia hapa hata pia utakaa hapa ndani.
jamani.
Sikia.
Wewe pia hapa ndani hutapakaa.
Asikae hapa.
Hatuwezi kufuga ugonjwa hapa.
Mnanichanganya.
Kabisa.
Mnanichanganya, sikia sasa.
Yaani hatuwezi kufuga ugonjwa.
Sikia sasa.
Mimi kukuelewa sio kuelewa.
Sikia sasa. Sikia sasa. Hapa mimi naondoka zangu.
Wewe nenda tu bwana, ushatuboa bwana,
Mnazingua.
Kama mchuga
Ah, nenda bwana.
ushatuboa bwana.
Nenda bwana.
angekuwepo wewe pia angekukatakata mapanga wewe.
Ah, angekatakata tu huko.
Hawezi, namlea mimi yule.
Jamani, mdogo wangu tusikae sasa tuondoke hapa.
Tuondoke kweli dada, sielewi.
Yaani hata likizo isiishe mdogo. Mimi naona mapicha picha ninavurugwa.
Tena dada huko kuondoka mmenitajia vizuri, mkiondoka munibebe na mimi tuondoke wote.
Yaani navurugwa. Ah, kwa kweli kaka tutaondoka wote.
Nimeshachoka.
Tunaondoka tumwachie mali zake hizo.
Ah.
Kuja kuja tuondoke, wameanza mambo ya wizi, wizi.
Wanaibiana wenyewe ndani ya familia eh. Wanapigana wenyewe ndani ya familia eh. Wanasema na wenyewe ndani ya familia eh. Wanacheka na wenyewe ndani ya familia eh. Kuna wanaodanga ndani ya familia.
Naona tumekusanyika wote hapa. Lakini kuna wengine siwaoni. Wengine wazee wa kuolewa. Kulu hapa simuoni. Ya.
Mimi nipo.
Najua upo. Au nafikiria uonekane.
Haya.
Shida umekuwa mweusi sana. Alafu bado unavaa na vinjunga vyeusi.
Sawa.
Hapo mtu kuangalia anaweza kujua kwamba upo uchi.
So hivyo ndipo mkaa huu ndo unafanya hivi. Sio kukaza kuchoma mkaa ni ngumu, blaza.
Kazi ya kuchoma mkaa hapo leo napeleka kwa mshangazi.
Shangazi gani wewe? Tulia.
Sikieni sasa jamani.
Kwa. Ehe, tukusikiliza.
Kwa ndo tumeanza kupondana hapo.
Ah, tukusikiliza.
Sasa mimi mnanisikiliza mimi, mimi nasikiliza nyie. Hadija ameondoka.
Sikatoroka.
Na watu wanalaumu wanasema kutoroka kwa Hadija ni kulingana na mimi nilipomrudisha Mwina Silva. Na watu jana wamelalamika. Ndio nimekuja kuwasikiliza.
Kwani hujui Kalo ndio umesababisha kila kitu? Khadija kutoroka. Au umemrudisha Mwina Silva kwa sababu gani?
Kapewa rushwa huyo. Sasa
Tatizo kaka anapenda hela. Yaani akiona hela tu.
acha.
Yaani mambo yote, yaani hata kama ni ndugu yake ambaye tumtoe figo ili tuwe matajiri huyo anatoa.
Bwana baba.
Huyo.
Si mshamba mwenzake ndo maana.
Oh.
Sio mshamba.
Shamba mwenzie.
Kiukweli kaka anapenda sana hela.
Na atoke kidogo ende mjini kwanza kwa akaone mataa labda akili itabadilika.
Hivi nyie mnavyosema kwamba napenda hela. Hivi hizo hela ninazozipenda mimi si ndizo zinazowalisha muda?
Hakuna.
Hata kama vikizidi ni mno, kaka umezidi.
Anaowalisha humu ndani ni shambani nenda mimi kupambana mwenyewe.
Yaani wewe huangalii yani kwamba kuna
Mmekalisha tu makalio.
Usiseme tumekaisha makalio, dharau bro.
yani huangalii kama hapa pana kosa gani linyooke, wewe una kazi ya kupenda hela.
Wewe mtoto wa kiume unanuaga hata mafuta huko.
Nanua.
Kwani Kajoni hendi shamba?
Huyo John siku hizi sikashakuwa mvivu. Tena kama ndo huyu.
Kaambiwa nini? Basi bora wengine mnaenda huko shamba, tayari mshapata sababu za shamba. Kila kitu shamba, kila kitu kutulisha.
Ah, sasa kuona
Yaani hapa sasa ni moja tu. Kama unataka Mwina Silva abaki hapa, inabidi wewe pia uondoke.
Waondoke wote, sio abaki. Yaani waondoke wote, yeye huyo Silva.
sasa sikilizeni niwaambie. Inaonekana watu mshaota mapembe hapa.
Na kuongezeka mikia pia.
Ili mjue na kuongezeka mikia.
Eh.
Sasa ili ijulikane kwamba mimi nina umuhimu kwenye familia, nitawatia adabu.
Utatufukuza au?
Sio kwa kuwafukuza tu.
Ada uzipi.
Mwina Silva hapa hatakiwi kuondoka. Haendi kokote.
Ah, kwani nyumba ya babake?
Si mmesema Mwina Silva abaki, mimi niondoke.
Hapa ni kwao.
Kwani unaondoka una
Basi nikwambie
Kwao.
Silva eh?
atakuoa wewe pamoja na mdogo wako.
Wote kama vipi pia.
Yeye atakaa hapa. Kwa hiyo kama huyu Hadija yupo, yeye hawezi akakaa hapa au?
Kwani unajuaje mpaka sasa hivi? Mpaka akamng'ang'ania.
Maana aje akae hapa pana nini?
Alafu mshaanza hadi matusi ya kunitukana.
Hata mwanamke mwenyewe hayupo.
Hatukutukani kama tunakuambia ukweli.
Sasa sikilizeni
Mwanamke mwenyewe afu kaka
Mwanamke hayupo, mtu anataka ng'ania hapa,
niwaambie.
Kajoni mwanamke mwenyewe amtaki, anataka aondoke, anang'ang'ania nini?
ngoje nini?
Labda kuna vitu vinaendelea si hatuelewi.
Tatizo Nairobi imetatizo bro.
Sikieni niwaambie. Nyie si mmeamua hivyo. Shega.
Kwa sababu wajua nini, toka nije hapa sijai kuona demu wa Kalobi hapa hata mmoja.
Mtaona. Haina shida.
Sio shega.
Hivi mshawahi kuona demu? Mshawahi kuona demu wa Kalobi hapa?
Haina shida.
Mwenye mwanaume wake tu ameondoka. Wewe unamng'ang'ania akae patulimia kwamba ni mkulima yule au?
Au demu wake, labda demu wake, unajuaje?
Wewe mwenyewe hapa basi oa, tujue kwamba wewe Mwina Silva ahudumiwe na wewe mkeo, wataka sisi tumhudumie.
Bwana achene naye.
Wewe mwacheni aende, atajua mwenyewe.
Atafute pa kwenda akachukue vitu vyake
Mishangazi. Wewe
Bora hata yeye
aondoke.
mwenyewe mshangazi, mshangazi, mshangazi.
mwenyewe bwana yule.
Wewe mwenyewe na utako mshangazi.
Mwacheni aende.
Na kwambia anautolea macho hana lolote.
Na
Sumbua hapa.
Hapo ajifanyia nini.
umwangalia sijaka kuibia maana sielewi.
Ah, sasa tunauana safari hii.
Oh, we naye.
Kuchoma mkaa sasa hivi. Wewe tulia.
Yaani mimi ndani mimi nilichojua humu ndani hakuna mzuri. Kila mtu
Mimi najua kila mtu hapa ndani ana makosa yake, lakini sasa inabidi uvumiliane tu kwa sababu tukisema tumzodoe sana, kusema kweli kweli anatulisha, ila sometime hapa hela zangu naibiwa. Alafu mnasema oh 45 yangu kwani mpaka wewe na roho mwanangu. Hapo kila nikicheki jioni ndo kahusika hapo na dada wangu ule tomboy, afu mimi sasa hivi mimi nakausha. Ndio maana sasa hivi nimekuwa mpole.
Yaani wewe nawe bwana wewe. Kila siku ibiwa wewe, kila siku masuala ya hela tu. Kwani una kazi gani unaifanya kubwa ya kutupigizia kelele kwamba kila siku unaibiwa waibiwa milioni au vya 50 50 za vyako? Kwa mimi sitaki kelele zako. So kana mimi sitaki masuala yako kuibiwa. Tutagombana. Oh, haya.
Hela ya mboga tu amshinda. Tena ibiwa hela.
Hana lolote hapa. Oh, demu wake pia sijui kama pia na wahonga.
Ana demu wapi? Ampate wapi demu huyu?
Ile hela shemeji yake huyo.
Chama. Shemeji upi yule ajitia msanii?
We nini?
Huyo msanii wake.
Mwimba taarabu.
Ndio maana anamtetea tetea yeye na kakake.
Wa wewe.
Sasa msanii wa taarabu.
Mwanangu, unasikia?
Ndio hata wanichanganya.
Sister. Wewe sister ulikuja juzi na wewe mkata nyanya, sikia?
Ila shoga yangu pia ulimkubali yule kaka.
No.
Wewe nilimkubali kwa sababu ndio hivyo basi kwamba alikuwa hela lakini pia nampeleka wapi?
Wewe sister wewe. Wewe sister. Wewe ulikuja juzi na mkata nyanya. Sio kisa juzi nimekuambia pale unizingatie
Mpeleka wapi?
Ah.
bei ngapi pale ukata noma.
Kama tu
Nikajua
Kwa hiyo
nampeleka wapi?
labda sijui sina hela.
Lengo.
Hela ninazo, ila sitaki tu kujionyesha.
ziko wapi? Ziko wapi?
Angalia mabadiliko yangu.
Mwana dada sikuchanganya hana hela zote.
Hizo hela za kumwibia yule kaka watu ajitia msanii wa taarabu.
Alipiga kelele kaibiwa 5,000 kumbe hana chochote, ndio mami hanichanganyi kabisa.
Unajua nikwambia kitu kimoja.
Una hela.
Kwamba
Yaani hapa kwa familia mimi kidogo ndo msomi msomi.
umesoma wapi?
Eti mdogo wangu, hujui kama mimi kidogo Kiingereza kinapanda?
Hebu ongea.
Sijui.
I'm so happy. Unaelewa?
Ndio nini?
Kuwa take care. Kuwa tayari, mradi mambo yote tunayofanya hapa, Sahihi, si ndio? I never rush.
Nini? Nini? Hapo tena mwanzo.
I never rush.
I never rush. Rush yani?
Yaani sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Ila mdogo wangu naelekea hata kutongoza ujui wewe.
Sasa nikutongozea wewe, nikutongozea.
Kama inawezekana. Kama ushakutongoza mamako utongoze na mimi hapa.
Baba, mpigia kelele
Hivi kwanza dada mmeshapika maana sielewi.
Tupike nini?
Mna kitu.
Mna kitu wanaume.
Dotcom vipi mwanangu?
Kwani ile hela haijaisha?
Hela ipi?
Sio ulioniibiaga na dada zako. Unapojisikia raha.
Kuja bana sikujua kweli. Sasa
Sasa nikajua hela kabisa mkononi kumbe
kaibiwa.
Kaibiwa na nani? Ana hela wapi huyu?
Anajisafisha hapo. Sura ya Kiyesu ila ndani kuna shetani.
Mdogo wangu ndio kuibiwa hela Shingapi?
45. Nikalishwa.
45 kikosi, 45 nini?
Kuna jana harakati zangu za kufokoa akamfokoa mtu 45. Kwa mimi nikasema mwanangu hapa dakika mbili tatu ndio nikale chips huko
Sasa nasemaje? Naondoka. Nyesi mnajikuta hapa.
Ah, black
Maisha ya hapa ndani hapa.
Sasa unaenda wapi?
Bila mimi hawezi kwenda.
Unaenda wapi?
Nitakufa na njaa nyingi.
Bwana mwacheni aende.
Najua mimi
Mwacheni aende, mwacheni aende.
Maisha yetu.
Wewe umepata kitu cha 2000 kinakusumbua.
amekaa miaka 45.
2000 ampata
Labda ndio kinakutorosha.
Yesu kakaa miaka 45 bila kula na kaishi.
Utarudi mwenyewe hapa hapa kisimani.
Na mimi ni Luka mtakatifu mwenye imani ya kweli.
Huna lolote.
Kwa na vijana wangu hamtoferi.
Mwacheni aende, batano vizuri tupungue.
Tunacheza kama vile maferi mlekodi.
Eti kaka alikuwa hata ana ushauri wote wa maana. Wewe uko unaelewa nini hapa?
45 ile 45 yangu iliibiwa.
Nyama mahindi
Ndani pesa ipo.
Ah, naomba usichanganye sisi 45 45.
Na pesa. Au tuonyeshe mapesa niliokuwa nayo.
45 nini? Ah, toa tuone.
Mwanangu, mimi kiniambia mimi mwenzenu nitamitoa. Hapa. Hizi hizi.
Ha.
Bwana hata mimi leo tumia 2000 hapa kwenye simu nitaenda kutenda kunywa soda.
Pesa 500.
Unajiuza.
Najiuza kwani sina ndugu? Ndugu yangu yule nani mwenye mume wake msanii.
Tukajua mgeni alokuja juzi na mdogo wake huyo anaokatakata nyanya basi na hela.
Ndio kanitumia.
Kwa kutuuzia sura tu.
Kwani mlitutuma huko mjini tumeletee hela? Twende tukakae tu.
Mimi nacho ndio.
Sasa jamani, Robi ameondoka. Kwa kama Robi ameondoka, tusitegeane hapa. Hapa ndani hapa wewe. Oh nini?
Watu. Hapo nitege. Oh. Unaningoja niangushe tena 45. Ili mradi tena ujiokolee. Mimi sasa niko nganga. Cash cooker. Haina maana, haina maana. Anasema mwanangu mimi mtu wa kazi. Wasibiki tena. Niliokota lakini sasa hivi nataka nigombee udiwani. Ndio maana hata kuchukua vitu mdogo mdogo. Na hata sasa hivi mjana miwani. Kitambi ninacho. Mungu mashallah.
Utakuwa wewe.
Hii hapa.
Kitambi mbweta hiyo.
Yaani unasikia?
Mbweta si ndio hizo.
Kwenye familia yetu tutapata diwani lakini sio wewe.
Ngojeni mimi nyamaza, ngoja nisiongee, maana nikiongea nakuwa na mdomo.
Huyo mbuzi anakula bishi na wa maana maisha ukweli haiko hivi.
Chuma hiki.
Miwani ndio uzee. Hapa ni kesho nataka kushevu hapa juu. Nipate ulazi.
Hebu uko chini. Maliza kabisa.
Na nyusi pia atoe.
Ndugu yangu utaanza kukosana heshima.
Ni ushauri tu.
Nyusi pia atoe.
Ndugu yangu, ndugu yangu.
Sio kichwani tu. Wewe utakuwa diwani kuvaa vichunga chunga vyako hivi, magoti yapo nje. Wamuonyesha nani heshima?
Ndugu yangu,
Mimi natoa miomba.
Wamuomba nani?
Robi kaondoka. Ndani hali ngumu.
Kuna kanisa hapa.
Mimi na wewe ndio wapambanaji wakubwa. Haya mshangazi itakula nini?
Mimi naoa kabisa.
Wamuona ni?
Hapa ndo kumweka.
Ule mshakazi wako.
Alafu amwekae.
Wamleta hapa.
Eh, sikaondoka.
Wewe waumwa nini?
Nakwambia leo kwanza leo simuelewi kabisa mada mnazoongea. Yaani sielewi kabisa yani.
Wewe sijui ule Kalobi ni kibwana chako. Mama amekosa amani kweli alivyoondoka.
Na naye kwa upande mwingine kwetu tutasaidiwa na nani?
Msaidiwa na nani?
Upenda hivi.
Umekaa umelegea hapa ujishughulisha ngoja Robi.
Unapenda hivi.
Wewe vipi?
Alijishughulisha.
Ah, mkebebana na mwenzako mkaenda huko.
Wasikieni saa 200
Chuga hayupo.
Yaani nyewe bwekeni ikifika jioni
Kijola. Kijola.
Chuga hayupo.
tutaanza kupiga ni ha.
Wewe ndo utapiga hivi sasa.
Brother.
Haya.
Sisi hapa hatuna hizo
Nishatumia kwa 2500 na mdogo wangu hapa.
2500.
Naenda toa mimi baadaye na nala.
Ah, katoa hata sasa hivi. Tuone utafulia 2500.
Wanipigia kelele piga kelele. Wa kwanza tu huyo hapo. Kashaanza kupiga mimi bado hajafika hata saa 12. Aje wa pili. Yaani hapa hapa majibu yanatoka. Hey, hey. Mbona tutamkumbuka Kalobi?
Kweli ujue.
Sikiliza, baba wa taifa. Yaani mimi ninachokiona hapa. Kijola.
Umetoa 200 200 zako sijui ni mbili wewe upigie kelele.
Mimi kijana ninachokiona.